Habari za usiku mabibi na mabwana, mpo salama kabisa? Asante sana. Leo mbali na kuchekesha, nimekuja kuwakumbusha tu wanaume wenzangu tutafute pesa. Tafute pesa kwa udi na uvumba, kwa sababu bila pesa tunadharaulika sana. Na mimi ni mhanga wa hili swala. Wasichana usipokuwa na hela wana maneno machafu sana. Mimi nishawahi kuambiwa vitu hadi leo vipo hapa hapa, akijaondoka. Nishawahi kuambiwa huna hili wala lile. Yaani sio hili tu, hadi lile sina. Hivi unajua uzito wa hiyo kauli? Ilibidi nilisimama pembeni nikasema okay, labda lile likubwa nikilikosa hainiumi, ila hata hili sina. Ah! Iliniuma sana. Alafu haya masuala ya kutokuwa na hili na lile tunajifunza tangu utotoni. Mzazi wako akiwa hana hili wala lile unamjua kabisa. Ushawahi kuona mama yako amekaa peke yake pembeni anaandika namba hewani? Peke yake anafanya hivi chichi. Hana hili wala lile siku hiyo. Unamjua kabisa. Kwa hiyo tupambane ndugu zangu, tutafute maokoto. Maokoto muhimu sana vijana wenzangu. Ndio maana mimi mwezi wa 12 hapa nimetoka Ukerewe nyumbani kujizatiti. Unajua maana ya kujizatiti? Mwaka mpya unaanza, inabidi ujizatiti. Kae kwenye mstari. Ukerewe ni wachawi sana. Hiyo ndio sifa moja kubwa nyumbani kwetu, kwa wachawi sana. Na kijijini kwetu mchawi anayeongoza namba moja ni kipofu. Anaitwa Malima, kipofu. Fanya vyote, omba vyote, usikutane na mchawi kipofu. Yaani nguvu za giza nazijua kweli kweli. Kwa sababu hajaiona mwanga. Yeye ni giza tu, kwa nguvu zake anazifahamu kweli kweli. Hajaiona mwanga, yeye ni mwanga. Hana haja ya kuona mafanikio yako, yeye ananusa. Malima kanunua gari. Imeisha. Na nina ndugu wa ajabu sana. Anko wangu na anko wangu mmoja, yule ni mjomba kwanza, sio wangu. Muda wote ana sigara mdomoni, muda wote sigara mdomoni, hata anavyoongea ni sigara mdomoni tu. Yaani muda wote sigara mdomoni. Yaani akitoa sigara mdomoni ni tusi hiyo. Akitoa ni tusi. Matako nini? Akitoa ni tusi. Hiyo ndo mjomba wangu, nitafanyaje sasa? Ndo mjomba wangu. Kwa hiyo narudia kusema tutafute maokoto vijana. Tumia mbinu zote, sio usibezi kwenye sawa, tunaenda kanisani, misikitini, ila tukumbuke na tamaduni. Unachukua mafuta ya upako kila siku nyumbani kama sheli hola, pandi cheo, rudi kwenye tamaduni huko. Kwa hiyo sasa hivi at least kidogo toto zipo, unajua at least kidogo najitahidi. Sawa, mwili wangu labda uvutii, ila pesa zangu zitavutia. At least. Ila mimi kwenye mapenzi siangalii sura na shape. Siangalii hivyo vitu. Mimi na vitu vyangu special tofauti kabisa. Mimi naangalia kisigino. Kisigino. Mwanamke anatakiwa na kisigino fulani kidogo cha kawaida, kizuri. Sio mwanamke una sigino kama paji la uso. Sigino linasigina kweli kweli. Sawa, tumeomba ukanyaga nge na nyoka, ila hicho kisigino hapana bwana. Hapana. Yaani kwa hilo sigino hausikii la mguu ila bado mguu halivunjiki. Yaani kingine anachoangalia kiganja. Mwanamke anatakiwa na kiganja fulani kidogo safi, ngozi laini. Nisha date na mdada mmoja na ganja.
Unajua gloves za kipa zile. Pana. Na ni mkubwa na miaka 35 sasa hivi ila ana mtoto. Ganja kubwa ila ashiki mimba. Nikawa najiuliza, inakuwaje namna gani? Ila wasichana mmetusumbua sana shuleni. Hasa kwenye debates. Wasichana walikuwa wanasumbua. Unajua kwenye debate wanaume tukisimamaga, waka tunapiga pointi zetu, unakaa. Umemaliza. Wasichana wanaanzia mbali, wanaanza kushukuru kwanza meza ile ya mbele.
Thank you, Mr. Chairperson. Thank you, Honorable Timekeeper. Thank you, sijui nani nani.
Baada hapo anashukuru kwa nini mmechagua hiyo mada.
And thank you for selecting this motion because it affects me as a student of this.
Nini wewe? Piga point umalize. Alafu kwenye debate isha kutokea unajiandaa kusimama kupiga point fulani, alafu aliyesimama kabla yako akapiga hiyo point. Oya, sio poa. Unasimamishwa zamu yako, unasema labda niungane na, unaungana na nani? Leta pointi mpya. Kama nikumbushie tu, tunakumbuka, wewe leta vitu vipya. Debate ilikuwa inatesa sana. Mimi nimesoma shule za Kayumba. Sijasoma English medium nini. Na ukisoma Kayumba ukiwa unajifunza Kiingereza kuna step lazima uzipitie. Hauwezi ukaivuka. Step ya kulazimisha Kiswahili kisaundi kama Kiingereza kisaundi kama Kiswahili. Huwezi ukavuka hiyo stage, lazima uipitie. Ukiwa unamuuliza mtu swali, unamwambia, "Why are you here? Tell me, why are you here?" Au umesingiziwa kitu maskini, eh? Umeambiwa umeiba peni, unasema me? No jamani. Inabidi umtahadharishe. Unamwambia you. Haya. Lazima upite hiyo stage. Hauwezi ukavuka hiyo stage, lazima upitie. Kwa hiyo nilipitia na mimi huko kwenye hiyo stage. Ila sasa hivi tumesoma nini ile tunajifanya wajuaji. Ingawa mimi nimesomea engineering ila sijawahi kufanya kazi, ni mchekeshaji. Nachekesha chekesha. Kwa hiyo kazi nzuri mara nyingi yani. Kazi nzuri waga inaga maneno mengi. Neno moja au mawili mwisho. Ukiona maneno yanaanza kuzidi hamna kazi hapo. Kazi utasikia mhasibu, engineer, yakizidi mawili, katibu muitasi, afisa ugavi, basi. Ukiona sentensi inaanza kuwa ndefu, hamna kazi hapo. Unamuuliza mtu unafanya kazi gani? Ah, mi huwa na dili na, una dili na nini? Eh? Mi huwa na dili na, una dili na nini? Taja kazi. Una dili? Sasa sijajua mimi na heshima imezidi au vipi, lakini nikiona mzazi wangu ametoka chooni, mimi siwezi kuingia hapo hapo. Waga nasubiri kama dakika 20 ndo naingia. Kwa sababu najua nikiingia hapo hapo kuna viujinga tu nitaviwaza yani. Yaani kuna viujinga lazima niviwaze. Mzee ametoka pale, umeingia hapo hapo pa! Unasema ah! Kwa hiyo yote shughuli ya mzee. Ah! Laana tayari hapo. Kwa kuna kamda lazima kapite pale. Kuna kamda lazima kapite. Shuleni walilazimisha walimu wote watumie Kiingereza. Sekondari nimesoma pale Moroseki pale. Walilazimisha watumie Kiingereza wote. Wote walijitahidi civics nini nini, ila hesabu waliteseka sana. Kufundisha hesabu kwa Kiingereza mwanzo mwisho unateseka. Alikuja class akasema 18 plus 13. 3 plus 8 plus 3 is equal to 11. You write 1. That one, you put it in your head. Okay. 1 plus 1 is equal to 2. You remember that one in your head. You take it, you put it there. How many? 1, 2, 3. Kuna hewa ikatoka hivi. Kiingereza sio lele mama. Kiingereza sio mchezo.
Na mimi nikiwa najifunza, nilipokuwa najifunza Kiingereza haikuwa rahisi kwa sababu na reason sana. I reason too much. Sana. Na I feel like kuna vocabularies hazistahili maana zake. Kama neno promiscuous. Nani anafahamu promiscuous? Promiscuous maana yake ni mtu mchepukaji, yani leo yupo na huyu kawekwa, leo yupo na huyu kawekwa. Sasa mimi nilikuwa najua promiscuous ni mtu anaye keep promise zake. Kwa hiyo nilikuwa natembea barabarani najisifia, my girlfriend is so promiscuous. Very promiscuous. Watu walikuwa wananicheka, nilikuwa ah. Ila kuna vocabulary zinastahili maana zake. Kama attack. Unaona kabisa imekaa kibabe, attack. Mapasta wa Nigeria ndio wanaweza kutumia hizo dangerous sounding words and put them into beautiful scenarios. Nigerian pastors, hasa wakiwa wana pray pale. Let's go, dear Lord, attack us with your blessings. Destroy us with your overwhelming love. Let the Holy Ghost fire explode in us. You're like, what the fuck? Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa, ila sasa tunagusagusa kidogo lugha miguu yote miwili kwenye comedy tunapambana. Unaambiwa unavutia, kumbe najua kabisa sivutii. Huyu ya mambo haya. Tunaelewa, si tunaelewa vijana. Dula unaelewa eh? Bila maokoto utadharaulika sana mjini hapa. Tunapambana. Alafu unajua mtu akiangusha hela yake, ukimkumbusha wewe umeangusha hela hapa, reaction anayotoa inakupa picha nzima ya maisha yake kwa kipindi hicho. Ukimkumbusha mtu wewe umeangusha hela hapa, ah, sasa shukrani bwana, asante. Huyo ana hela nyingine. Hana shida, hana shida na hela. Ila unamwambia mtu wewe umeangusha hela, ah! Ah! Aisee, ubarikiwe sana bwana. Mtoto wa nani wewe? Huyo hela hiyo ilikuwa ni roho yake. Umemsevu sana. Umemsevu sana. Reaction. Na mara nyingi sisi ambao hatuna hela tukienda mjini tunafikia kwa ndugu, unajua eh? Tunafikia kwa ndugu. Na kwa ndugu ni stress. Kwa sababu inabidi ubalance mambo. Kwa ndugu inabidi ubalance mambo. Tukianzia kwenye kula. Kwa sababu unajua mkiwa mnakula pale mara nyingi wanamsokomezea madishi mgeni yule. Pakua. Kuna kwa una uhakika nichukue nyama ngapi? Unachukua tatu, ikienda kwa wenyeji unachukua 10, unasema aya. Baada hapo kuna swala la kuoga. Hasa ukiwa mwanaume ugenini, kuoga ni stress. Ukioga muda mfupi alijatakata, ili limetoka kijijini, alijui. Ukioga muda mrefu, nusu saa, mtoto wa kiume upo chooni, watoto wanaanza kupewa tahadhari, mwe makini na liango hili.